Na iwe bora tupate mkwaju wa penalty. Huyu anakwenda kuichungulia kwenye VAR. Hii penalty. Hii ni penalty. Penalty, penalty. Tunastahili kupata penalty hii. Tunastahili kupata penalty. Hii ni penalty kabisa hii. Labda refa amue kutunyonga. Labda refa amue kutunyonga. Labda refa amue kutunyonga. Mwamuzi anasikiliza kwenye VAR, anarudi na majibu gani? Mwamuzi anarudi na majibu gani? Mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi anasema ni penalty anaipata Tanzania. Mwamuzi anasema ni penalty wanaipata Tanzania. Mwamuzi anasema ni penalty wanaipata Tanzania. Mwamuzi anasema ni penalty wanaipata Tanzania. Wanapata penalty Tanzania. Mwamuzi kaamua kulifunika hii. Anaambia wekeni goma hapa. Wanapata penalty Tanzania. Labda inaweza ikatunyanyua hii maybe. Sikiliza penalty hiyo. Sikiliza penalty hiyo. Labda inaweza ikatunyanyua kidogo. Isikilize penalty hii. Anaambiwa piga. Yuko nyuma ya mpira Diana Lucas Msewa. 1 2 3. Diana! Wanaandika bao la kwanza Tanzania. Penalty nzuri sana alikwenda kuipiga Diana Lucas Msewa na kwenda kuusimika ule mpira kunako kimia, na kwenda kuusimika ule mpira kunako kimia. Diana Lucas Msewa, Tanzania anaandika bao la kwanza. Ile tunasema ni goli la angalau la kufutia futia machozi. Ondoka bila tena kwa haya. Nafasi ni kwa sasa hivi Costa anaingiza cross nzuri sana kwa nafasi nyingine tena. Mpira kwa mrefu na kwenda nje. Mpira kwa mrefu na kwenda nje. Mwamuzi anasema ni goal kick na faida moja kwa moja kwa upande wa Tanzania. Zile dakika 6 za mwamuzi zimeisha muda mrefu sana. Zimeisha muda mrefu kweli kweli. Ajili kutabariza pigo mpira moja mrefu na mrefu na kwenda nje. Na moja kwa moja inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Tanzania. Inaingizwa cross moja ndefu kuna kwa tosi mpira ule. Mwamuzi anasema chezeni mpira, bado mali na Mbamba. Wanasema tuondoke. Kuna Bamba cheza mpira kwa uzuri sana kwa wakimbilia tu Tanzania. Haya, Diana Mnali anaangalia cheza na nani tena kwa Diana na mpira Mnali anazunguka na boli ile Diana. Unatambalizwa na mpira kwa uzuri sana huku. Mwamuzi anasema na mpira umekwisha. Dakika 90 zimetamatika. Ivory Coast wanafuzu katika hatua ya robo finali ya WAFCON, wao pamoja na Afrika ya Kusini katika kundi B. Ivory Coast na Afrika Kusini wao moja kwa moja wametoboa katika hatua ya robo finali. Tanzania shughuli yetu ndio hivyo, imeishia hapo. Full time Tanzania 1 Ivory Coast 2. Ulikuwa na Metade Cosmas, Katika maelezo ya dakika zote 90, niwatakie usiku mwema. Bye bye.